Masorovea pamoja na maafisa wa serikali ya kaunti ya Busia walimwongoza Katibu Kevit Desai katika shughuli ya ukaguzi wa shamba hili la ekari 40 linalotarajiwa kubadili sura ya eneo hili soko la Jumuiya ya Afrika Mashariki litakapojengwa. Katibu Desai baada ya ziara hiyo amekariri kwamba soko hilo litakalogharimu takribani shilingi bilioni 1.4 litasaidia pakubwa kuunganisha wafanyabiashara wa Kenya na soko la Jumuiya ya Afrika ya Mashariki. Soko hili pia likitarajiwa kukuza pakubwa uchumi wa wakazi na wafanyabiashara wa hapa Busia.
So the objective is to ensure that this structure is as inclusive as possible, it's as resilient as possible. The efforts to date are to ensure that indeed a trade market, a cross-border market, benefits all. It benefits county government revenues, it benefits national revenues, it benefits the existing business people within the county to trade more, to be able to have a greater level of engagement and opportunity with respect to markets.
Aidha, amesema kuwa kupitia kwa soko hilo, taifa la Kenya litanufaika pakubwa kiuchumi, hali kadhalika kubadilisha sura ya mji wa Busia ikiwemo miundo msingi na kuongeza nafasi za ajira.
A total of approximately 1.4 billion has been committed to this project, both from development partners and the government of Kenya. And this is the initial phase where we hope to establish this phased approach in order to create infrastructures and structures.
Hatua hiyo imepongezwa na gavana wa kaunti ya Busia Sospeter Ojaamong, anayesema kuwa watashirikiana na serikali ya kitaifa ili kuhakikisha kuwa mradi huo umefanikiwa.
Ile soko kubwa hii sio tu soko kama ya samaki ile tumejenga, hapana. It's a very very big market where kila mtu kutoka East Africa atakuwa anakuja hapa kununua vitu na kuuza. Vijana yetu watapata kazi hapa, wakulima wetu pia katika mashinani through value addition wataleta vitu zao hapa, zitanunuliwa na zipelekwe kwingineko.
Wafanyabiashara wa samaki mjini Busia kupitia kwa mwenyekiti wao Francis Akech nao wamepongeza serikali ya kitaifa kutokana na mradi huo, huku wakitoa wito kwa serikali ya kaunti na wahusika kutowahamisha.
Busia County tuko na bahati sana. Juzi ndio tulijengewa soko ya samaki, unaona katika Kenya mzima Busia ndio ako na soko ya samaki ya ghorofa.
Wakati ambao wataanza kujenga, tulikuwa tunaomba hapo wasifukuze sisi hapo hapo, ibaki stores za export, ibaki stores za export. Hiyo soko mpya ikuwe ya local ambayo ina serve the entire Kenya.
Jane Cherotich, Runinga ya Citizen, kaunti ya Busia.